Watu tunapokea makanisani, unadhani ni watu wazuri, kumbe wametembea makanisa, wamezurura sehemu nyingi, anakuja kupigia breki hapa.
Uh-huh. Yes.
Na usizani kwamba mtu ameharibu sehemu tano kwako atakuwa salama.
Uh-huh.
Kama ameharibu huko, ataharibu na hapo.
Yes.
Yes.
Pale pale alipoharibu, hiyo mbegu itakuja pale pale anakoenda. Usizani mbegu ya uharibifu inaishaka ndani ya mtu. Ndio maana ukipokea mtoto wa jirani, usiwe haraka kumpa chumba.
Yes.
Jiulize kwa baba yake alifanya nini na nini kilimfanya anatoroka nyumba ya baba yake.
Uh-huh.
Yes.
Usizani wewe mzazi mpya utakuwa mwema kuliko baba yake aliyemfukuza. Wazazi wengi hawaelewi.
Yes.
Ukiona mtoto anakuja na kuambia naomba uwe baba yangu, usizani hana baba, ana baba aliyemuasi. Ndio maana natafuta baba mpya. Baba hatafutwi, baba anazaa.
Yes.
Leo tuna watoto wengi hawana wazazi. Hii ndio sababu ya majina makubwa makubwa bila kazi. Hii ndio sababu ya macheo makubwa makubwa bila kazi. Unaona katoto kanajiita nabii, mtume, askofu, askofu mkuu, hana baba. Ukimuuliza baba yako wa kiroho ni nani, anasema mzungu wa Ulaya, na hamjui, hajakutana naye. Baba yako wa kiroho ni yule alikuombea wokovu na akakufundisha kumtumikia Bwana, na unanyenyekea mbele yake, na mwisho natoa fungu la 10 kwake.
Yes.
Ukikosea na kukemea, ukifanya makosa na kuketisha chini, hapo ndiyo mwana halisi anastahili kuitwa mtumishi wa Mungu. Full stop. Ukikosa katika haya ninayoyataja, wewe ni mwana mpotevu, unahitaji kunyenyekea na umtafute baba yako wa kiroho.
Yes.
Amen.
Amen.
Na ukijikuta kwamba baba yako wa kiroho amekukataa, nenda muombe msamaha, nyenyekea chini yake, akuachilie kwa amani, akuruhusu uende kwa amani. Na kule unakoenda, basi huyu unayekuwa chini yake, nyenyekea, umuheshimu yeye.
Come on, Papa.
Utahangaika hata lini? Na mtu mmoja utakuwa na mababa wa kiroho wangapi?